Nakumbuka mwaka 2019 nikiwa Marekani, nikiwa katika mkutano, nikiwa katika kikao, nilipata message kutoka kwa Ian, imeingia kwenye simu yangu ikisema, "Dad, I have something very special and urgent. I need to talk with you." Wakati niko kwenye kikao, ile message ilinistua kidogo, ikabidi niombe udhuru, nitoke nje. Nikampigia mara moja, nikamuuliza, "Ian, kuna nini?" Akaniambia, "Hapana, ni kuna kitu tu ambacho I need to talk with you." Nikasema, "Okay, niambie ni nini? Niko kwenye mkutano." Akasema, "Okay, kama kwenye mkutano endelea tu." Nikasema, "No, tell me nini ambacho umefanya utume message." Niambia, "Dad, there's something that I need to tell you. Nimepata mwenzangu, nataka kufunga naye ndoa." Frankly speaking, I was paralyzed. Niliparalyze, naomba niongee kwa Kiswahili sasa. Nilipata mshtuko kwa sababu moja kubwa. Alivyoniambia anataka kufunga ndoa, sikuweza kuelewa anataka kufunga ndoa na nani. Yuko Marekani. Ameniambia anataka kufunga ndoa. Wazo langu la kwanza ilikuwa ni kuwa anataka kufunga ndoa na mtu wa kutoka sehemu zile. Nikamuuliza, "Ian, unataka kufunga ndoa na nani?" Niambia, "Nina mchumba ambaye yuko Tanzania, ni Mtanzania ambaye nataka nifunge naye ndoa." Ule mshtuko wote ukaisha. Sikutaka hata kuuliza kabila, sikutaka hata kuuliza kitu gani. Nikasema, "Okay, tutaongea baadaye." Nikakata simu, nikampigia simu mke wangu. Nikamwambia, "Ian amenipigia hivi." Kumbe alishaongea naye. Akaniambia, "Najua nishaongea naye muda mrefu." Nikasema, "Okay, sawa." Kwa kauli ile nikamwambia, "Ian, go ahead." Leo hii Ian ameingia. Naomba kwanza niseme wosia wa mama yake mzazi masaa 24 kabla hajafariki aliniambia maneno haya. Ilikuwa saa 2 kasorobo tarehe 18 mwezi Disemba, wakati nikiwa naye anaumwa, nimekaa kitandani naye yuko pale, nikawa nataka kutoka kwenda nje kusikiza kipindi cha michezo. Akaniambia, "Baba Ian, nakuomba kidogo." Nilikuwa katika kile chumba, baba mkwe alikuwepo, shemeji zangu alikuwepo, ikabidi wote wakatoka, mimi nikabaki. Akaniambia maneno yafuatayo, na nukuu, "Baba Ian, hali yangu sio nzuri, najua ugonjwa huu nitakufa na kuachia mtoto, na kuomba mlee mtoto, mtunze mtoto, utakachokula wewe ale yeye, utakapolala wewe alale yeye." Wakati huo Ian alikuwa na miaka 3 na miezi 3. Nikawa namwangalia, na wakati anaongea alikuwa anaongea kwa sura ya tabasamu. Sema, sahau vitu vyote, mlee mtoto. Wewe ndio baba, wewe ndio mama. Mlee mtoto, mtunze, msomeshe, asome ili baadaye aweze kujitegemea. Na akimaliza masomo yake apate kazi, afanye kazi. Muendeleze kumuonya na kumuongoza ili baadaye akishapata na yeye mwenzi wake aweze kuishi maisha bora. Leo hii nimetimiza azma yote ya mama yake mzazi aliyoisema. Baada ya hapo, naomba MC, naomba dakika 2 zaidi. Naomba kumwita Rehema Shila aje mbele. Hawa wakina mama wawili unaowaona hawa Ndio waliokulea. Rehema Shila, nyinyi mlipenda kumwita Da Rehema, alikuja nyumbani kwetu Ian ulikuwa na siku 14. Ni huyu aliyokulea kutoka ukiwa na siku 14 mpaka ukatimiza miaka 11. Ulikaa na mama yako mzazi miaka 3 tu, mingine yote ni huyu mama ndiye aliyekulea. Baada ya kifo cha mama yako nilipata shida, lakini huyu ndio aliyekulea. Alipoondoka huyu mama, huyu akachukua hilo jukumu. Babu wakati huo nikaoa. Hao akina mama wawili naomba uwaheshimu. Pamoja na kuwa mlikuwa namuita Rehema dada Rehema, lakini kwa malezi aliyokupa muheshimu Rehema kama mama ambaye alikulea baada ya mama yako kufariki, na baada ya kumaliza akapokea huyu mama akaendelea.